Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko jipya la Msufini lililopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam wanalazimika kufagia maji yanayoingia sokoni hapo kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kufika hadi katika bidhaa zao kutokana na soko hilo kukosa uzio wa kuzuia mvua. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamedai kwamba ujenzi wa soko hilo haukuzingatia mazingira ya mvua zikinyesha, jambo ambalo wamesema kwa sasa bidhaa zao zinaharibika kutokana na kunyeshewa na mvua, huku serikali ikiendelea kuchukua ushuru bila ya kuangalia changamoto hiyo.
Mvua inaponyesha hali ya soko inakuwa mbaya, maana wafanyabiashara tunanyeshewa na mvua, upepo unaingia ndani na kuna sehemu baadhi nyingine zinavuja. Kwa hiyo hali inakuwa ni mbaya kwa kweli. Tunapata shida katika biashara zetu kwa ajili ya mvua, vitu vinaloa. Kwa hiyo inabidi wafanyabiashara waanze kufunika vitu, wafanyabiashara waanze kusukuma maji.
Katika hali ya soko letu hili, kwanza liko chini ya kiwango, kwa sababu mvua zinaponyesha inatulazimu kufunika biashara na hata wateja tunashindwa kuwahudumia, japo kwamba halmashauri inakuja kuchukua ushuru hata kama mvua zinanyesha, wao kodi yao wanaichukua kama kawaida.
Kwa hiyo hata wateja saa nyingine muda mwingine wananipita, siwezi kufanya biashara kutokana na wateja wote wanapita, kwa sababu kila saa nafunika nafunua, nafunika nafunika. Kwa hiyo mteja akipita anaona kama pale hamna bidhaa tunayouza, kwa sababu kila saa unafunika unafunua, kwa hiyo anaenda kwa mtu mwingine.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Upatikanaji wa samaki katika soko la Feri umekuwa adimu kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwa sasa, na hivyo kusababisha wavuvi wengi kushindwa kwenda kwenye kina kirefu cha maji, hali ambayo imesababisha samaki katika soko hilo kupanda bei maradufu. Baadhi ya wateja wa samaki na wafanyabiashara wa samaki walioongea na Kurasa leo wamesema hali hiyo imewaathiri kutokana na wengine kutoka katika maeneo ya mbali na jiji kufuata samaki hao katika soko hilo, huku wafanyabiashara wenyewe wakielezea namna hali hiyo inavyowaathiri.
Saizi samaki wapo, lakini bei sana kutokana na mvua, alafu biashara yenyewe kama unavyoona mvua inanyesha, biashara ni ngumu. Mtu unakuta unasema unauzia, mvua inanyesha, huwezi ukabeba samaki na kipindi kama hichi. Ukija huku feri samaki wamepanda, wapo juu, kama unavyomuuzia wewe baba changu moja shilingi 2000.
Samaki wanaopatikana sasa hivi kidogo, kuna dagaa mchele, kuna dagaa papa, kuna hao kamongo, hapo kuna changu, misusa na palawe. Nafikiri hali hii mvua ikikata tu hali itakuwa ni nzuri.
Nimefika hapa kwa ajili ya kutafuta samaki, kununua samaki aina ya changu ili niweze kwenda nayo Arusha pamoja na kitoweo cha njiani. Lakini nimefika hapa, ni maajabu, nimekuta hapa samaki hawaonekani. Nimekuta wadogo niliowakuta hapo wanauza ghali sana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva mbalimbali wa vyombo vya moto pamoja na wakazi wa Tandale na Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameelezea namna wanavyopata kero na usumbufu wa kupita katika barabara inayotenganisha kata za Manjunju na ile ya Tandale kufuatia barabara hiyo kujaa maji yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Wamesema barabara hiyo ina muda wa mwezi mmoja sasa inashindwa kupitika kutokana na kutuama kwa maji, huku wakazi wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo wakiwa na hofu ya maji hayo kuingia ndani ya nyumba zao kama mvua zitaendelea kunyesha.
Sio sisi tulinotuasili, wananchi wote wa kata hii inayoasili. Kutoka na hiyo ndio barabara kubwa ambayo inakutanisha Tandale na Mwananyamala. Vile vile magari ndio shortcut inayopita na sisi boda ndio njia yetu tunayopita. Inatuasili hadi kwa watembea na miguu vile vile.
Kwa lile dimbwi kwa upande wetu sisi kama dereva na kwa abiria wetu inakuwa ni kidogo, inakuwa ina usumbufu kiasi fulani, sababu kwa upande wa hapa Manjunju mpaka kutokea kwa upande wa pili hapo barabara ya Yemen ni nauli yake ni shilingi 1000, lakini kwa kipindi kama hichi cha mvua kutokana na dimbwi halipiti, kwa tunakuwa tunazunguka. Kwa hiyo pesa ambayo unamtajia yule abiria wako inakuwa kidogo ni ngumu sana. Kwa hiyo dimbwi kiupande huo, kiupande wangu inakuwa linatukosti sana.
Mimi naambia bwana waangalie watalifanyaje, maana kushakuwa kero, maana ina mwezi sasa hivi njia haijapitika kwa sababu ya maji. Kwa hiyo naambia waangalie viongozi wetu, tunajua mazingira yenyewe huko ndio hivyo tena.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.